Nije mtu mbaya wewe.
Shehe, viazi vyake vitamu kweli kweli.
Ah, basi ngoja mimi vikifika hapa niangalie vitamu au vipi. Lakini hebu kwanza nionjike hata kidogo jamani. Eh, nionje.
Onja we.
Ah.
Vya kwako si vyaja.
Yaani, unataka vya kwangu naye ule. Hapa mimi sionji hapa.
Vya kwako vyaja weye.
Wewe ngoja. Yaani mimi nile ili na wewe uje.
Watu wa bara. Je, watu wa bara wa roho.
Wewe unataka mimi na mimi nije ukule vya kwangu? Eh?
Eh, minara.
Ah, mimi hapa ngoja tu nisubiri vya kwangu bwana.
Ati?
Bwana lete.
Shehe, mbona siku hizi ndani waingia usiku sana wewe?
Unajua tena kwenye mihangaiko yangu mjini vurugu zile.
Mm.
Mimi mzee wa kazi, mimi sina kuambia mzee wa kazi.
Kuna kazi nataka nikakupatie wewe.
Kazi gani?
Yule mke wangu ananiambia kuna kazi nenda kasimamia nataka nikakupatie wewe.
Mke wako.
Mm.
Tena hapo hapo ulipogusia kwa mke wako. Yaani una mambo ya ushenzi. Yaani unachukua mdogo na mkubwa.
Mbona wanivunja adabu?
Na kuvunja adabu kivipi?
Wanikosea bure. Kosa langu nini mie?
Kosa lako nafikiri sijakuona unachokifanya.
Waniona wapi wewe? Wapi waniona mtu mzima ovyo wewe? Umeniona wapi mie?
Mimi nimekuona michongo yote mimi unayoifanya mimi naiona. Wewe unanichukuliaje?
Kumbe wewe ndo wanifuatilia maisha yangu, si ndio?
Mimi sikufuatilii.
Ila
Ndio hivyo tu mwenyewe kwenye michakato yako mwenyewe huwezi kujizuia.
wewe mtu mzima shindwa kufanya shughuli zako, kwa kazi yako kunifuatafuata mie.
Kukufuatilia vipi sasa?
Sawa ya kuhusu nini? Yanakuhusu wewe? Yule mtoto kaja pale kataka bidhaa, nimesindikiza dukani kwenda kununulia, unaambia ondoka naye, nikielekea naye wapi?
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Pale ulikuwa unaondoka naye pale. Pale ni dukani pale.
Wewe una wapi pale?
Sehemu ambayo mlikuwa mnatoka ni dukani ile.
Halafu wewe bahati ya mwenzio silalie mlango nje. Wahenga sema silalie mlango wazi wewe.
Yaani unakuelekea unaharibu sasa. Yaani yule mkubwa akija kujua kama wewe unatoka na yule mtoto.
Mie sitoki naye yule wewe, uwe na adabu yako ishike tafadhali, ishike vizuri adabu wewe.
Sasa sikiliza nikwambie, wakati mnaingia mimi nimekuona, wakati mnatoka nimekuona.
Wewe kisha kumbe kidudu mtu, kumbe roho yako ya kinafiki. Wallahi kweli mashetani tunaishi nao, si ndio?
Na nani?
Siku zote watu wanahubiri mashehe na mapadili kusema mashetani mashetani, kumbe mashetani ni watu kama nyie.
Yaani unaniita mimi shetani?
Wewe shetani tena lahatullahi wewe. Ushanitibua hata ladha viazi yenyewe shaniisha mie.
Yaani wewe mimi kote vyote ninavyokufanyia unaniona mimi shetani kweli?
Wanifanyia nini? Fitina tu. Vile vinawauma siku hizi nimeanza kula viazi basi mruhusu zimewajaa. Ulishategemea kunilisha madagaa yako ya kuchunguliana yale, si ndio?
Ah, unaanza kuniletea dharau sasa nakwambiaje? Kuanzia kesho sitaki kukuona pale nyumbani. Uende kwa huyo mtu wako.
Wewe nisikilize wewe. Kisha kumbe kidudu mtu wa kiume wewe, tena unikome. Wewe hauna nyumba, kile kibanda cha kuku.
Yaani kile kibanda cha kuku tena.
Na kipokea wageni. Mimi nilifikia kwako kwa kweli toka kijijini, sikuwa na jinsi.
Unaanza dharau. Yaani umekaa leo umekuja kupata kile kinani kimama mama chako, unaanza kuniletea dharau, si ndio?
Wewe na baba yako baada ya kunaona mimi nimepata mwanamke ananisaidia na wapa vibarua na kuwa basi wenu, basi mnaungurika sana moyoni.
Mimi kwanza kuanzia leo siuoni tena, huwezi kuniona kwenye kazi zako. Wewe huwezi kunipa mimi kazi.
Mimi wa kwanza kufika mjini, huwezi kunipa kitu chochote.
Alinkalidufu. Kutukutu. Loko nyeusi.
Mimi jamaa wenyewe viazi anachelesha, mimi nile zangu niondoke hapa.
Meshanikela mie. Mtu mzima ovyo.
Hata hivi vinywaji vyako unamwachia nani?
Nakuachia wewe na baba yako, pumbavu zako, mtu una roho ya kutu kama nini we. Sasa utamaliza wewe.
Njoo malizie sasa viazi vyako.
Maliza wewe.
Bibi wangu si vinakuja. Wewe umesema unaninunulia, hali bili atalipa nani hapa?
Wewe ni watu wafupi mna shida kweli kweli nyie.
Unaanza kuniita mimi mtu mfupi, si unaona?
Wewe nageuria pesa niguse nikufunge.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Nikufunge. Nakufunga na kukufagiza. Nakutia kibao wewe. Unachezea hela wewe. Hela inapigwa. Hela inapigwa wewe. Unaweza kuipiga pesa wewe?
Mimi hata siamini kama kweli ni ndugu yangu.
Pumbavu zako wewe. Kama unaweza kuipiga pesa ipige.
Hivi mimi ndugu yangu ana akili gani? Yaani nimemtoa mimi mwenyewe kutoka kijijini na Mayanga kule, leo analetea habari kama hizi kweli? Eh? Mimi si ndo nimemtoa na Mayanga, nimemtumia nauli, mimi nimepambana, nimemleta hapa fulani ananifanyia hivi. Yaani mimi najaribu kumuelekeza lakini ananiona mimi sina akili. Yaani kinachonichanganya, yaani si yule sijui kavurugwa na nini yule. Au zile ndevu zake ambazo zimemsimama kama mwiba wa samaki. Huyu mimi nataka nimtafutie wauni. Nataka nimtafutie wauni huyu. Anijue mimi ni nani. Anafikiri watu tumekaa kiasalasala hapa mjini eh. Yaani hapa namtafutia wauni, wanamkamata, wanampeleka huko wapi selo sijui wapi Segerea huko.
We kidudu mtu, bora nimekuona. Kimekuosha kitu gani kutoa ngwara zako hizo kuja nyumbani?
Sasa mimi nyumbani nimekuja kwa ubaya. Mimi sikuja kwa ubaya nyumbani, mimi nimekuja kwa wewe. Shida nini?
Hivi kaka unataka kitu gani? Eh? Nishakwambia sikutaki. Hujui kukataliwa kaka? Sikutaki, achana na mimi.
Hebu punguza sauti. Hebu angalia watu wanavyotuangalia sisi hapa muda wote.
Acha wajue kuwa sikutaki na sikupendi.
Kwani dada noma nini?
Ongea na huyu. Unaona huyu? Huyu kaka huyu ananisumbua na nishamwambia simpendi. Isitoshe, katoa ngwara zake hapa, kaja nyumbani. Na isitoshe mimi nyumbani naishi na mama. Unadhani mimi mama ananichukuliaje huyu? Eh? Achana na mimi, fanya mambo yako. Eh? Wewe mtu gani usokataliwa ukaeleweka, na ushakwambia sikutaki na sikupendi. Na kaa ukijua. Isitoshe mimi nina mahusiano yangu. Sijui unanielewa eh? Muone zile ndevu kasi waona wengine sio wapoje.
Basi dada ashakuelewa, ashakuelewa.
Na unielewe hivyo hivyo mshenzi wewe. Ovyo.
Nisha na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda amwacha atake asitake.
Unajua mimi nyumbani kwao sikuenda kwa ubaya wewe. Mimi humu mtaani simuoni. Mimi nimeenda nyumbani kwao, mimi mwanamke namtaka. Huyo mwanamke mimi nampenda mshikaji wangu. Ndio maana mimi nimeenda nyumbani kwao. Mimi sikuenda nyumbani kwao labda pengine nimeenda labda kumharibia. Mimi kwa sababu nimeenda kwenda kwa sababu nampenda, ndio maana nimeenda.
No case. No case wala. Kuruka kwa maharage ndio kuiva kwake brother. Ushaelewa? Oh? Never give up au vipi? Eh.
Yana anajifanya anaongea sana.
Haya sawa, weye subiri.
Hebu utamuona anakuja huyu.
Nicheki kama saa 2:30 maana shakuta vijana wa bara hapa. Wanaligonga gonga ketele mchezo wetu wa zamani ndio kapewa mwanamke wakati tuko kwenye vita. Vijana saleku.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam hivyo hivyo.
Kwema nyie. Mie nataka gemu na nyie. Tena muniingilie nyote nyie.
Yaani aka kampemba kanajifanyaga tu hivyo hivyo hakana hata lolote.
Weye. Sie watu wa bara twaligonga kweli kweli.
Nige stiki bwana nimwonyeshe au una taratibu gani?
Hivi Mpemba, ngoja nikuelekeze. Watu wa Kigoma unawafahamu vizuri vizuri.
Wewe hujui lolote bwana, watu wa Kigoma mimi nawafahamu.
Wewe pale ndo mwisho wa reli umefika. Mimi nakuelekeza hapa.
Wewe wajua kuvua tu kambare bwana, wewe naweka mabato na meno chia meno yako bwana, nataka nionyeshe kazi leo ye.
Kambale na nani na nguli. Wewe unakaona eti kametoa buku.
Naongeza na hii. Alafu wewe usiweke hata mia, nataka nikuonyeshe watu wa mwambao tunavyotisha.
Wewe Mpemba, sikiliza nikwambie Mpemba.
Tete bwana. Kana kukumuta wewe.
Mimi sitaki ya hivi, mimi nataka ile nyekundu.
Naona unavyonogopa mie.
Nyekundu.
Waniogopa wewe.
Mimi nataka ile nyekundu Mpemba.
Waniogopa wewe.
Mpemba nataka ile nyekundu nyekundu.
Nyekundu nyekundu pesa tokea wapi wewe mkani kukunyuge mie?
Sasa wewe umekuja kutoka bara kwa mguu.
Niyevuka na maji mie nikitembea na ulimi. Wapemba wote wananifahamu mimi ndo Mpemba ndevu nne na miujiza.
Yaani aka kampemba mimi nakaangaliaga kila siku.
Kumbe nyie hakuna kuniweza mie kucheza.
Hivi hizi ni ndevu mmaro.
Nitaka na kidogo kidogo mnagusa. Unaitwa mbamia weye. Wallahi huo mbamia.
Yesu na Maria, Maria na Rebeka akiwemo.
Weye.
Unasema
Mbamia unaitwa. Nyie mwacheza pulu na huyu nyie.
Baby.
Oh, sasa hapo wa Kigoma tulia rafiki yangu. Tulia kama uli.
tayari.
Baby.
Tayari. Mambo ndo hayo yameharibika ngo Mpemba. Aye.
We.
Kwa hiyo Mpemba huyo ndio shemeji.
Oho. Mbala shaona wewe.
Mzee kalewa maskini.
Kwa mwisho Kigoma mwisho
Huyu ndio shemeji. Dada za saizi.
Wewe koma wewe bwana wewe. Nakukuta upo hapo hapo ulipopo.
Wewe si walisema shemeji analiwa lakini.
Wewe unikome na ukoma wewe.
Walisema shemeji analiwa.
Sasa ona kama tunakishuka wewe.
Shemeji tuko hapa.
Iweje leo mbona wanipata mpaka maskani wewe mbio mbio na si kawaida yako ehe kuliko ni tena. Mama nimekuona nashindwa hata kuelewa, sijategemea kwamba walipata maeneo yale wewe.
Yaani baby, wewe acha tu. Kuna kidudu mtu huyo. Yaani kuna mkaka. Hata jina simjui, sijui nani. Eh? Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Nimekutana naye sio zaidi ya mara moja mara mbili. Nimekutana naye siku ya kwanza barabarani.
Umekutana naye kimapenzi wewe? Hapana changanya.
Nimekutana naye barabarani na jina lake kwa simu pale, nimekutana naye, dada samahani, mimi nakupenda.
Wewe.
Unaelewa? Mimi tena nikamjibu shobo pale, nikaondoka zangu, sitaka mambo mengi. La kushangaza sasa kubwa zaidi, mimi mama yangu sasa hivi amerudi. Ana kama siku mbili toka amerudi.
Wewe.
Sijui unanielewa?
Asa mie
Babu yule sasa.
tulia kwanza wewe. Ukimya wanona hapa mie nayasikia hayo wewe. Nayasikiliza sikioni yanijia kwenye ubongo. Twende.
Babu yule sasa.
Ai.
Na isitoshe nyumbani siku hiyo mama alikuwepo.
Allah.
Sijui unanielewa?
Laila.
Kaja nyumbani na shana nisha ile ni na nini?
Mbona wewe wanichanganya? Na jina lako wewe unalifahamu? Nani kampata jina lako wewe?
Sikiliza bwana. Mimi ile kwanza nimekutana naye, wewe dada samahani, mimi naitwa sijui Didi, sijui nani. Wewe unaitwa nani? Nikaona isiwe shida, jina tu, nikamwambia naitwa Nisha.
Ya Allah.
Ndio akaanza sasa kutiririka. Katiririka wewe, sijui unanielewa?
Mie nakusikiliza vyema. Maana hayo maneno unanipatia wewe wallahi yananichanganya.
Ndio ninavyokuambia hivyo. Yule bi mkubwa nyumbani kaniwakia. Sijui naleta mabwana kati simjui yule kaka, jamani simjui. No, sijui unanielewa kwamba simjui.
Mie nakusikiza vyema. Yaani mie nakuelewa.
Na ananisumbua, anikosesha raha, unaona kama vile niko nyumbani. Ni mama ananifikiria. Tena mjia mimi malaya. Eh? Na kati maskini ya Mungu mimi yule kaka mimi ndio kwanza ile kuja nyumbani ile ni mara ya pili. Ananifuatilia. Na isitoshe kuna siku nilimkuta nikaongea naye nikamwambia acha mambo ya kunifuatilia ila hataki. Kwa hiyo sasa mimi hapa nimekufikishia ujumbe mpenzi wangu, tujue tunalifanyaje.
Wewe.
Maana mwisho wa siku unaweza ukasikia maneno mtaani
Kwanza subiri kwanza.
ukaja ukaniwashia mimi moto.
Subiri kwanza wewe. Hapo ndo unapokuja kugundua wabala wana roho mbaya. Yaani wana roho ya usuda.
Ile sio kaka ukasikia kwa mtu mwingine, maana ananifuata kama kaweza kuelekeza mpaka kupajua nyumbani. Maana mimi simwambia ninapokaa.
Hapo kama umechenyeka koja wewe.
Yaani kajitu basi pipa si pipa, ni mwanaume fulani hivi lifupi afu linene lina ndevu hivi. Mimi hivyo vitu yaani pipa, yaani ni wa ovyo.
Mie wallahi na kuahidi penzi wangu relax. Mie sipendi kumwona mtu wowote anakuchafua moyo wako wewe. Takomesha wewe, weka kimya. Hakakajua kabla akajazama wewe utapata ripoti. Takomesha barabara tu.
Oya, unajua yule Mpemba si bro wetu?
Eh.
Kuna mshikaji mmoja anazingua zingua mtaani. Sio poa.
Nasikia Eh.
Inabidi tumcheke chenge tukamchekeche kinoma noma.
Nimekutana na Bro Mpemba akaniambia habari za yule jamaa. Afu yule jamaa mimi namjua, so bonge bonge yule.
Huyo huyo.
Afu yule jamaa anaita Miayusho. Umesikia? Yule jamaa ajikuta kilifini mfano na kama atuka sisi au sio? Na sisi cha kufanya hapa tuingie kitaani na sisi tukanchekecha au vipi?
Usahihi.
Wewe dogo mbona umekaa?
Hakuna kuongea sana, vitendo vinahitajika. Huu ni muda kwenda kuzisaka. Oya.
Mwanangu nataka viwanja mama. Mshuti wewe mwenyewe kwa kubandika na bigiji labi. Ah, safari ya wapi mama?
Mama, mimi natoka. Nataka nikakuletea ugeni. Hivyo baadaye hapa na ugeni.
Yeye.
Ndio ugeni.
Nani leo?
Nitoka mwanaume anataka ugeni. Na sio yule alokuja hapa siku ile. Yule mama mimi simjui. Jamaa simjui. Simjui na hata sijui hapa kapajuaje. Na ndio maana nataka niifute hiyo taswira mbaya iliyokuwa katika akili yako kwamba mimi mwanao sijui nahangaika na wanaume, sijui malaya, sijui na nini hapa. Mimi kuna mtu nampenda na yeye ananipenda.
Mwanangu, ndoa ni neno moja fupi sana. Ndoa. Yaani ndoa. Je, hii ndoa utaiweza? Hapa kutwa kulukulu umeingia huku. Wewe umetokea huku. Utaweza mwanangu kuishi kwa mume?
Mama, kwani ndoa ina kipengele gani? Isitoshe na wewe mwenyewe upo. Si utanifunda mimi mwanangu.
Nitakufunda mwanangu, wala siwezi kukuacha. Basi sawa.
Mimi mama, ndoa nitaiweza wala hata usihofu. Maana mimi mwenyewe ndo nimekubali kuolewa na nafsi yangu imeridhika. Kwa mamangu ndoa nitaiweza.
Haya, nenda kamwite wewe baba mwanangu.
Haya.
Haya, aje hapa nipe milango mawili matatu nijue kama ndoa au nataka kunatana nini.
Hata hivi hata sielewi natoka na.
Usichelewe basi.
Haya mama.
Usichelewe mwanangu eh.
Haya.
Wasichana hao. Ongopeana huko.
Mije mije mtu mbaya wewe. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtaani anajiona kingi, yekabali yao anajinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba. Anajiona mwamba, we kutwa kucha visanga. Aya,
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Karibu baba.
Asante mama. Asante kabisa.
Habari za nyumbani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, salama salimini si wewe. Na
Mama, mgeni mwenyewe ndio huyu eh.
Mama ndio huo ugeni wenyewe.
Sawa. Naona baba paka kuja hapa kuna uhitaji wako ambao unautaka.
mie naja kukuona mama, maana mwezi wangu alifuata ananiambia mama karudi safari zake. Kwa hiyo dhumuni ya kwanza ni kuja kuonana na wewe, kufahamu na wewe unifahamu mie. Hilo ndo dhumuni la kwanza, lazima niweze kujua na wewe unijue mie. Hata kama mambo mengine hayajafuata, lakini la kwanza Lazima tufahamiane sie binadamu.
Sawa baba, karibu.
Asante.
Ehe, mimi ninachokuambia neno langu ni kwamba bila shaka mpaka unafika hapa kuna uhitaji wako unaotaka na kule umenifafanulia. Je, baba yangu, ni kweli unatafuta manusura au unataka tu unakuja hapa mje kuchezeana chezeana tu nipate aibu?
Zumuni la pili si kumchezea. Zumuni la pili ni kumuoa kabisa.
Sawa baba, nimekuelewa mpaka hapo. Je, niambie kipato chako wewe.
Mie mkulima. Mie mkulima, lakini sio kulima na mkono, hapana. Si tuna mashamba makubwa, twalima kule na yale matrekta, yale maskaveta, wengine hivyo walima vibarua, basi watu walima tu, lakini pia tuwawekeza kupitia kilimo chetu.
Haya, elimu yako babangu.
Mie elimu yangu yamekwa.
Tume.